Kwa jina naitwa Zakaria Muyengi, ni kaimu mkurugenzi wa mipango, utafiti na maendeleo ya masoko TIRA. TIRA ni mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini na ilianzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2009 ikiwa na kazi ya kusimamia shughuli za bima nchini. Tumekuja hapa NaneNane Nyakabindi Simiyu kwa ajili ya kutoa elimu na pia kutangaza hususan shughuli za bima ya mazao. Sasa ningependa kutoa taarifa na kualika watu kwamba tutakuwa na special day, siku maalum ndani ya NaneNane ya kutangaza bima, hasa shughuli za bima za mazao. Tuna TIRA yenyewe inaweka uwanja sawa kwa makampuni ya bima Tanzania, na makampuni ya bima yapo yanayofanya shughuli za bima yapo kama 32. Kati ya hayo mpaka sasa hivi makampuni matano ndo tumeyapa vibali kwa maana ya ku approve product zao kwa ajili ya shughuli za bima.
Mimi kwa majina naitwa Okoka Jailo Mgavilenzi, ni afisa sheria mwandamizi Mamlaka ya Bima Tanzania. Kama ambavyo mkurugenzi amesema, basi kwa eneo hili naomba kuzungumza habari ya umuhimu wa bima za kilimo. Kama ambavyo tumesema kwamba kilimo tunazungumzia habari ya uzalishaji mazao, tunazungumza habari ya ufugaji na habari ya uvuvi. Katika kufanya shughuli hizo zote watu wanapatwa na majanga mbalimbali. Kwa mfano tuseme kwenye uzalishaji mazao, watu wanapatwa na majanga ya mazao yao kuvamiwa na wadudu, wanapata majanga ya hali ya hewa, kwamba kwa mfano kama unategemea mvua, mvua zinaweza zikawa ni nyingi kupita kiasi zikaharibu mazao, zinaweza zikawa ni chache kupita kiasi zikashindwa kuwezesha mazao kukomaa. Katika hayo yote yakijitokeza, basi kinachozaliwa ni kwamba huyu mkulima atakuwa amepata hasara, hasara inayotokana na uwekezaji kwenye hiyo shughuli ya uzalishaji, hasara ya kutumika kwa muda na hasara pia hata kwa matarajio aliyokuwa nayo juu ya uzalishaji wa zao hilo. Kwa hiyo bima ni muhimu kwa sababu mtu huyu kama alikingwa, itakapokuwa imejitokeza hasara hiyo, basi kampuni ya bima iliyomkatia bima itaweza kumfidia hasara hiyo, na kwa maana hiyo huyu mtu atakuwa kama vile hajapatwa kabisa na hasara ya aina yoyote, tofauti na yule ambaye mazao yake yatakuwa hayakukatiwa bima. Kwa hiyo kitu cha msingi pia hali kadhalika kwenye ufugaji, mathalan mtu anaweza kawa anafuga mifugo kama ng'ombe, kuku. Huyu mtu anachotakiwa tu kufanya ni kukata bima na kuzingatia kanuni bora za ufugaji. Naye anaweza akakuta mifugo yake inapatwa na majanga kama magonjwa, vifo na hatimaye kumsababishia hasara kama ambavyo ipo kwenye upande wa mazao. Basi kama hali hiyo ikijitokeza, umuhimu wa bima ni hilo kwamba itamfidia ile hasara ambayo mtu atakuwa ameipata na hivyo kumfanya asiathirike na wala asiwe na shida, kwa sababu itakuwa ni kama vile hakupata na hasara yoyote. Kwa hiyo tunahamasisha sana wakulima, wavuvi, wafugaji wote waone umuhimu wa kukata bima ili kusudi wanapopatwa na majanga waweze kufidiwa na pia wasiweze kufilisika, pia wasiweze kuingiwa kwenye hofu na shida pengine ya kuanza kukimbia, labda walikopa kwenye mabenki, walikopa kwenye taasisi za ukopeshaji. Sasa badala ya kukimbia, unabaki kwako, unaendelea na shughuli zako, umefidiwa, na shughuli hiyo ya kilimo, ya ufugaji, ya uvuvi itakuwa na tija kwa maana hiyo. Baada ya kupatwa na hayo majanga, akapeleka madai ya fidia kwenye kampuni, inaweza ikajitokeza kwamba anasumbuliwa, inaweza ikajitokeza kwamba anapunjwa, inaweza ikajitokeza kwamba anapata huduma ambayo si sawasawa na vile inavyotakiwa. Basi kwa kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tupo, mkulima huyo, mfugaji huyo au mvuvi huyo anapaswa kuja kwetu na kutueleza shida ambayo ameipata kwenye kufuatilia madai yake, na sisi kama mamlaka tutachukua hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na misingi ya biashara ya bima, ili mtu huyo aweze kupata fidia yake vile inavyostahili. Kwa hiyo ni muhimu na watu wajue kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwalinda.
Na shughuli hizo kila watakapokuwa wamepata bima wajue sahihi kabisa kwamba hawako mahala ambako si salama. Kwa hiyo tunahamasisha pia, tunavyosema mambo ni mengi, lakini pia hata wale wanaojishughulisha na mambo ya misitu na wenyewe wasiweke tu misitu yao huko, miti yao ikawa imekaa tu bila kuwa na kinga, wafanye wakate bima kwa ajili ya misitu yao, kwa mfano dhidi ya majanga kama moto, ili inapojitokeza janga limetokea, basi mtu asipate shida, aweze kufidiwa. Kitu cha msingi cha kufuata kwa wakulima, wavuvi na wafugaji ni kuhakikisha kama unalima basi unafuata kanuni bora za ulimaji, kwa maana kwamba unapata mbegu bora, unafanya uandaaji mzuri wa mashamba, unapata miongozo yote kutoka kwa wataalamu wa kilimo, ili kusudi unakuwa umekingwa na lile ambalo kimsingi lina tija, na sio kwenda kuokota tu mbegu au kuto kufuata kanuni bora za kilimo. Lakini pia kama ni mfugaji, serikali imejitahidi kila mahala, imefikisha wataalamu wa mifugo, na kwa hiyo unatakiwa upate mifugo ambayo iko imara, iko vizuri, yenye sifa ya kuweza kufugika na kuleta tija. Kwa hiyo ukiwa namna hiyo, basi kampuni ya bima itafika na kuweza kukatia bima kwa ajili ya mifugo ambayo iko vizuri, ili kusudi inapotokea janga uweze kufidiwa. Na ndio maana tunasema kwamba hutakiwi kuogopa kuweka pesa yako hapo kwenye mifugo yako, kwenye kanuni za ufugaji, kwa sababu kama kutajitokeza shida, pesa yako iko pale na utafidiwa. Hali kadhalika kwa wakulima wanaolima miti, pata mbegu bora za miti, hakikisha miti yako umeiweka kwenye usalama, kama ni fire line umeziweka ziko vizuri kabisa, lakini itakapotokea janga basi moja kwa moja unakuwa na sifa sasa ya kuweza kufidiwa. Hata kama hawa wanaofuga kuku, hakikisha basi kuku wako wako mahala pasafi, banda bora na wanafugika vizuri, wanapata tiba zote, chanjo zote. Hapo ndipo ambako sasa bima itakukinga, lakini si kwa yule ambaye anafanya shughuli hizi kiholela. Ukifanya kiholela hutakingwa kwa sababu utakuwa umejiondolea sifa ya kuweza kukingwa.